Karibu mwanaspoti, sasa tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Rais William Ruto leo alizindua jopo la kuongoza mchakato wa ombi la kuandaa kipute cha kombe la Bara Afrika mwaka 2027 kwa pamoja na Uganda na Tanzania. Aidha, Rais Ruto alisema hatua hiyo itasaidia kuinua hadhi ya mchezo wa soka katika eneo la Afrika Mashariki.
Rais alithibitisha kuwa tayari ameshauriana na viongozi wa Uganda na Tanzania kuhusu ombi hilo la pamoja.
We hope that our joint bid will motivate all our sides not only to qualify for the 2027 tournament, but also excel beyond previous achievements by our individual countries.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba alipewa jukumu la kuunda jopo la wataalam ili kuhakikisha kuwa Kenya, Uganda na Tanzania zitapata fursa za kuandaa mashindano hayo kwa mara ya kwanza katika historia.
Ababu Namwamba, the Cabinet Secretary for Youth Affairs, Sports and Arts, is duly assigned and will now mobilize his team, liaising with his counterparts in Uganda and Tanzania to formulate a winning bid so that the people of our three countries can look forward to participating in a successful 2027 tournament bid.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetenga tarehe 23 mwezi Mei kuwa tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi hayo. Algeria, Botswana na Misri pia zinawania maandalizi ya fainali hizo za kombe la bara Afrika mwaka 2027. Aidha, Kenya ilipewa maandalizi ya AFCON mwaka 1996 na michuano ya CHAN mwaka 2018, lakini ikapokonywa maandalizi hayo.